Chukue hiyo kura muweke mahali ili tumalize hii shida yote ya watoto kuuawa, hali mbaya ya uchumi, kanisa kuvamiwa. Ukiona mtu anafika mpaka kwenye kanisa kupiga watu tear gas, wamama, watoto, wahubiri, mtu sasa anataka pia kutax kanisa, ujue sasa imefika mwisho. Viongozi wa dini muamke, mtusaidie katika hii vita, tuweze kuzungumza na wananchi na tuweke nchi ambayo Mungu anaipenda. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mengi tutaongea huko nje.
Haya, pigieni Muha makofi. Kwa hivyo najiunga na wenzangu kusema kwamba the 16% proposal on mobile money services, we reject the finance bill because of that proposal. Alafu amesema kwamba mashamba yetu sasa yote freehold in a new finance bill, wanataka mashamba yetu ati tuanze kulipia kodi, to turn them to be leasehold. We say no to that punitive tax and we say reject the finance bill. Na mwisho wawachane na Uhuru Muigai Kenyatta kabisa. Yule ni kiongozi wetu na tutasimama na yeye na tutamlinda kwa sababu amestaafu, lazima apatiwe heshima yake na wamwache astaafu kwa amani. We will fight for Uhuru Muigai Kenyatta with our blood and sweat. Tunawaambia wamkome kabisa Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi nafika hapo sasa. Reverend Nelson maguta makwa marathio makinye.